Kufanya, isipokuwa uombe msaada kwamba Mungu, nataka kufanya lakini siwezi, naomba uniwezeshe nifanye. Utaona unaweza. Yesu alisema katika Yohana 15:5, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa umemfumania.
Umechukua kisu umemkata sikio, alafu baadaye unamwambia nikusamehe.
Hapo hapana. Hapo hapana.
Unasema hasira bwana, hasira, mimi nilivyokuona bwana sikuvumilia sikio hilo hapo chini.
Aya, hapo si ushahukumu sasa. Sasa ndio umemfumania sasa. Umeona yale yaliyotokea. Ziko steps kadhaa za kufanya. Sasa hiyo ni hekima ya kwangu mimi mchungaji katika kuelekea jambo hili ili usitende dhambi. Ni kweli utasikia maumivu. Lakini wakati unasikia maumivu, na afadhali utoke kwanza kwenye eneo hilo kwanza. Kwanza utoke kwenye eneo hilo. Ondoka kwenye eneo hilo. Na unapoondoka kwenye eneo hilo, tumia muda mwingi kuomba neema. Mungu, naomba unisaidie. Jambo hili ni zito kwangu, siwezi kulistahimili. Jambo hili ni gumu, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Omba kwa muda mrefu. Kwa wakati unaanza kuomba, utaona ni kama umebebeshwa mawe kichwani. Yaani unaona ni tabu, yaani kama kuna kitu kingine kinamwambia chukua nyundo nenda kampe ya kichwa. Katika mazingira hayo, wewe endelea kuomba. Yaani ni kama unalazimisha, lazimisha. Kwa kadiri utakavyozidi kuendelea kuomba, utaona mzigo unashuka, unashuka, unashuka mpaka utajiona uko mwepesi kabisa. Na mimi ninashawishika kuamini hivi, ukimfumania mkeo alafu ukamwambia nimekusamehe, siamini kama atarudia milele. Wanawake wengi au wanaume vile vile akifanyiwa hivyo huwa haamini, hivi amenisamehe au hajanisamehe, ananivizia aniue.
Lakini mimi mchungaji, naona kwa mafundisho yetu hayo ya Biblia siwezi nikasema kwamba muda umepita, miaka imeisha, lakini mimi naona utofauti mkubwa sana na sasa hivi.
Sawa.
Yote unayoyasema, wachache sana watapata neema hiyo. Unajua kufumania mtu, yani ni jambo jingine. Hebu nisikilize.
Nakusikiliza.
Hivi kweli huyu ni jirani yangu, ndugu yangu yuko pale. Yeye ametoka asubuhi ameenda kuhangaika, sijui ndo yuko anatokaga anaenda safari, ndo anakuja anakuta mimi wamemwambia kule kule bwana kwako mule. Yaani mzee Muhaya analala mule. Ametoka Morogoro na panga lake anakuja anavizia pale. Anakuta pilika pilika zilizomo ndani ni chai, ni mayai, ni kukaanga, ni kufanya nini, mimi niko hapo na huruma. Wa bwana huyu. Alafu anavumilia mpaka dakika ya ni watu wazima. Gonga gonga mlango, hakuna, piga mlango teke, chali mmekambatiana. Kweli anyanyue mdomo aseme nimekusamehe. Kwanza jamii iliyozunguka asema huyo boxi huyo. Huyo.
Sasa ndo yale tulisema usiangalie watu.
Sasa ujasiri huo kwa sasa hivi kweli upo?
Upo kwa sababu Yesu yupo. Yesu yupo, Yesu yu hai.
Mzee hatari.
Mimi hapo nimeelewa. Mimi naelewa kwa kile kinachozungumzwa.
Ndio.
Yaani hapo cha kusaidia mtu usiwe na hasira ni kile anachokifanya Mungu awe namba moja.
Yes.
Kwa sababu Mungu akiwa namba moja, hata uwe na hasira ya aina gani, lazima utashusha pressure.
Ndio.
Lazima tu ishuke.
Sawa.
Ikishashuka pale ndo unachukua uamuzi sasa. Utamwambia kwamba bwana, mimi nimekusamehe.
Sawa.
Utamwambia tu mwenyewe
Au
Yes.
nimekusamehe.
uanzie kule walikokupa taarifa.
Lakini hivi hivi binafsi kama wewe
Yaani uanzie kule kule kwamba Bwana Mungu kuomba kabla hujaja. Lakini utakuombea pale kwenye tukio.
Mara nyingi si utakuwa hauamini.
Kwa mfano ngoja
Lazima uje kushuhudia.
kwa pale pale haiwezekani.
kweli mzee, ngoja niende. Ukifika pale ndio umefika, ndio unakuta purukushani. Hii akija kupiga magoti alafu kuanza kusali.
Hauwezi kupigia hapo. Nilisema step ya kwanza ondoka.
Mle ndani.
Yani, unafikiri ukiondoka wataendelea kukaa?
Kwa sababu ukiita yule anakimbia na utaamini kama ni mzee Muhaya, unajua.
Usiite. Wewe kaa pembeni.
Mchungaji.
Wala usiite, kaa pembeni. Mimi nakuhakikishia hakuna kitakachoendelea, nakuhakikishia hivi.
Eti mchungaji.
Shughuli ndio itakuwa imeishia hapo. Na huyu mzee Muhaya huyu atahama na mji.
Alafu mimi mke wangu hapo nitasimama nje namwambia fanya haraka ili umalize ukusanye na vya kwako utoke.
Kwa sababu si ana uhakika mmemuona.
Wakati huku anasema nisimuache. Yaani mimi nikisimama nje sipigi. Kwa sababu nguvu aliyoko ndani bao sasa sijui. Wanaoniambia na nguvu. Nasimama nje namwambia bwana wewe jamaa fanya haraka umalize. Alafu huyu msaidie kuhamisha vitu vya kwake ili akitoka ndo bye bye. Na ni kweli ndo bye bye. Kauli anakusamehe. Yaani sema uongo, unajua kuna kuongea kwa ndani.